Mkuu wa operesheni kikosi cha usalama barabarani ACP Joseph Mwakabonga amesema jeshi hilo litasita kumfungia leseni dereva yeyote atakayeshindwa kufuata sheria za usalama barabarani. ACP Mwakabonga amesema hayo baada ya kufanya ukaguzi wa mabasi katika kituo cha mabasi Msamvu kilichopo manispaa ya Morogoro, ambapo amesema hadi sasa tayari wamefungia leseni za madereva watatu ambao wameshindwa kufuata sheria za usalama barabarani.
Kwa hiyo wengi tumeongea nao, lakini vile vile kwa uchache tumekutana na wale waliokuwa wakitokea Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali, nao tumeongea nao vile vile kuhusu wajibu wa kufuata sheria za usalama barabarani. Niseme tu kwamba changamoto nyingi inayojitokeza barabarani hasa kwenye eneo hili ambalo tunalifanyia kazi la mkoa wa Morogoro. Changamoto ninayoiona ambayo mara nyingi madereva wanakwenda tofauti na utaratibu ni kuendesha magari hovyo, kuovertake hovyo kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi. Maeneo hayo ni yale maeneo yenye kona kali, maeneo ambayo yana miinuko. Madereva wetu kulingana na hali ya mabasi ilivyo sasa hivi, mabasi yanakuwa na nguvu zaidi kuliko maroli. Kwa hiyo dereva akikuta msururu wa maroli, yeye hasubiri, ataunganisha, ata overtake msururu wote huo huku akiwa anaotea, yani huku akiwa anacheza bahati nasibu. Kucheza bahati nasibu na maisha ya wanadamu ni makosa, na ndio maana tunakuwa wakali. Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro tumefungia leseni zao madereva kama wawili watatu hivyo wa mabasi tofauti, na sintapenda sana niataje ya magari, lakini tumefungia na taarifa wanazo leseni kwa ma RTOs kwa ajili ya kuchukua hatua. Makosa yao ni hayo hayo kama ninavyoeleza. Kutoka Chalinze kuja Morogoro barabara ni nzuri, changamoto iliyopo ni kona kali na mwinuko. Sasa dereva kwa hiyo, kwa hali ya hiyo barabara anatumia fursa hiyo kukimbia ipasavyo na kuovertake bila kwa kuwa na umakini. Lakini kutoka Chalinze kwenda Dar es Salaam barabara ile ina mashimo mengi kutokana na mvua, zimeharibika barabara zetu. Kwa msingi huo madereva wanaendesha kulia kushoto, kulia kushoto, na hivyo wakati mwingine kuleta sintofahamu kwa madereva wenzao. Dereva mwingine wa pili asipokuwa makini, basi inapelekea ajali ambayo wala haikupaswa kutokea.
Na sisi abiria tukemee pale dereva anapofanya uhalifu, inapoonekana dereva anatembea kasi, sio abiria mwenzangu mwingine anashadidia, huu mwendo ndo safi tufike mapema, sio vizuri, inakuwa adhari kwa sisi. Maana unapoumia leo haumii dereva peke yake, naumia mimi na familia yangu nyumbani.